Hii ni sehemu ya pili ya kibao chetu kinachokwenda kwa jina la Game of Love, yaani mchezo wa mapenzi. Tuone ilikuwaje, maana dereva huyo kashatumwa akamchukue bimdada. Yaani nilikuwa kazini, kwa hiyo nilikuwa hovyo, yani hatari. Nenda hivyo hivyo, hakuna kupoteza muda, alisema Jiwe. Mnadhani naweza kubishana? Yaani siwezi kumbishia kabisa. Mimi sasa na miuchafu yangu huyo mpaka kwenye range ya watu. Hapakuwa na sehemu ya kuoga pale, maana tulikuwa tunakusanya kokoto na kujaza kwenye magari, kwa hiyo vumbi kama lote. Yule dereva he was like, yani haamini anachokiona mbele yake. Huyu ndo bosi kanituma kumfuata. Yani niliyasoma mawazo yake dereva na kujua alikuwa anawaza nini kichwani mwake. Basi bwana hao tukaondoka, huku nyuma Jiwe akisisitiza niache ujinga nifanye kama tulivyokubaliana. Yule dereva macho yote alikuwa kwenye kioo, akinishangaa huyu ni kichaa au ni mtu timamu? Na ukizingatia ananipeleka kwa bosi wake yani. Halafu muone hapa sijali lolote yani, ndo kwanza nimeegemea siti. Nimekaa kiupande upande na hesabu vibukubuku vyangu huku najikuna jichoni yani. Halo, hao mpaka sehemu fulani pazuri, bonge ya beach. Nikaona kwa mbali karibu na ufuko yule jamaa Mahela amekaa kwenye kiti kimoja, alafu pembeni kuna wenzake wawili, huku pembeni kukiwa na kiti kingine kikiwa empty. Nikajua tu kile kiti ni cha kwangu. Nikashuka kwenye gari na kuanza kupiga hatua. Akaambia wait, hauna nguo za kubadili? Yule dereva aliniuliza. Nikamwambia nibadili ili waje. Nikamkazia jicho la kichwa, yani jicho la kichwa. Akaniambia okay, okay, sorry. Nenda tu, alisema yule dereva. Muone huyo, naenda kuwafuata mabosi nikiwa hoi vumbi kama lote. Nilimwona bwana Mihela akinitizama like, mzimu umefukia wapi huu? Yaani hakuamini macho yake. Nikafika walipo, nikamwambia sasa hizi jamani. Hakuna mtu aliitikia, watu walikuwa ni wamenikodolea macho. We have a meeting please, na hatuna pesa kukupa. Unaweza kutupisha? Mmoja wao aliniambia hivyo. Hey, dereva, njoo mtoe huyo mbao hapa. Alilakia yule mbaba mwingine. It's okay, please, mwacheni huyo ndo niliwaambia anakuja, alisema bwana Mihela. What? Maloni, are you mad? Una kichaa wewe? Yaani what kind of woman ni huyu unayetuletea hapa? Kwamba she's our sister in law? Hawapi? Hawezi kuwa shemeji yetu huyu. My lord. Mtu mchafu like this. Huyu si kichaa kabisa huyu. Alifoka huyo mmoja, alikuwa na kitambi kama fuko la ubuyu. Kichaa? Nani kichaa hapa? I say, mjomba mimi sio kichaa sawa? Nikamnyosha kidole. Chunga domo lako hilo. Niliongea kichovu sana maana hata hiyo nilikuwa nimechoka sana na kazi. What? Akasema yule kijeba huku akiinuka ili tupambane. I say, nitamvunja huyu mzee. Hata kama ni yani, I say, hii ni hatari. Nikamwambia unatakaje kwani? Nikasema huko nikimsogezea kifua. Sasa ile kibabe, oya. Guys please, naomba nimtulie. Please, please come on down. Come down mami. Please nakuomba. Don't fight. Mimi ndo niliyekuita, usijali lolote kwa hawa please. Alisema Maloni. Please Milton. Hilary, please. Msimwambie maneno hayo. Huyu ni binti mdogo tu na ni mpambanaji. Huyu sio kichaa, ni mwanamke mtafutaji. Akioga huwa anakuwa very smart. Aha, smart wapi bwana? Mwenye mtumbo akadakia yule. I assure you, Milton, huyu ni binti mzuri kuliko hata mke wako, alisema Maloni. Ndo nikajua kumbe yule kiherehere anaitwa Milton. Maloni, unachekesha ulimwengu yani. Huyu kunguni huyu umfananishe na my Harriet wangu. Yaani huyu hata kwa mchepuko wangu hivi haviingii. Yaani haingii kabisa hata mara sifuri. Huyo Milton alicheka vibaya mno, tena kwa dharau kubwa sana. Nikajikaza tu, sitaki kuleta fujo mimi ugenini. You never know ametokea wapi. Kwa wakati huu it's better mkatulia na kunisikiliza mimi niliyemchagua, alisema huyo bosi ambaye ndo ni shujaa anaitwa Maloni. Please have a seat mama, alisema Maloni akivuta kiti kilichokuwa karibu yake na kunitaka nikae, huku akinitizama kwa macho yake legevu na yenye kumaanisha. Nilikuwa nakaa huku jicho langu lilikuwa kwa huyo mnyatumbo Milton. Nilitokea kumchukia vibaya mno. Yaani alivuruga ubongo wangu wote.
Tulikuwa tunaangaliana vibaya hatari. Okay guys, nimewaita hapa kuwatambulisha tu kwa as soon as possible na kwenda kumuoa huyo binti anaitwa Pris. Sitaki kushauriwa na mtu wala sitaki maoni ya mtu. Hapa nimewaita tu kama ndugu zangu ili siku nitakayowaambia naoa msije mkaona ni jambo geni masikioni mwenu. Na uambie kabisa kuwa sio ndoa ya Pris, please. Unaweza kunisikiliza mama? Maloni alinikatisha maana nitaka kumwaga ni kwa sio ndoa ya serious, ni game tu. Ila naona hakutaka kabisa wala ndugu zake wajue. Okay. Wewe watu, maisha ni yako na utachekwa peke yako. Sisi hatutokuwepo pindi ukichekwa. Alisema huyo kijana kijeba Milton na kuinuka akaondoka zake. Unaenda wapi sasa Milton? Maloni aliuliza. Baki na takataka yako bana. Siwezi kukaa karibu na dampo. Nitapata infection. Dampo? Mimi ndo dampo. Wewe kusikia nimeitwa dampo kichacha kunyiha. Kila amka hapo. Yaani kiliamka alo, yiruka kama mshale. Nikamfuata yule kijaba huko nikamwambia weka ngaro. Nilimrukia kama kitoto cha mbuzi. Wah, nikamvaa yule mtumbo. Na uzuri ni bonge, yani ni bonge wote haina nguvu. Ukilikalia tu kwisha habari yake. Niliangusha chali na kulikalia. Nikamwambia nani dampo babangu? Nani dampo na kuuliza. Huku nimemkalia tumboni. Wewe hapo ni dampo, na takataka zilizooza. Security, security. Nikaanza kuita msaada. Kitoto cha mtaani nilishusha vichwa vitatu hivi. Lile lijibaba, lilia bala. Malo ni msaada. Hillary, nisaidie security walinzi. Yaani lilita vibaya mno. Maloni amekaa tu, anatizama mapambano unavyo, yaani mpambano unavyokwenda. Nilishusha ngumi za mashavuni kwa yule bonge. Nilimvuta ndevu na masikio vibaya mno. Na hata sijui namzibua ni nani kwa Maloni. Sijui hilo. Sema nani ni takataka na kuuliza. Niachie, niachie. Nilisema sikuachii. Nge, nikampa kichwa kingine cha mdomo. Mdomo ukapasuka na kuanza kutoa mchuzi, yani damu. Kuona bonge hawezi kujitetea ndio yule Hillary. Akaamka akaja kumuinua, yani kuamua ugomvi. Nikamwambia niachie nimfunze adabu huyu. Kima hawezi kudharau utu wangu na kuniita mimi ni dampo, takataka. Mara walinzi hao mbio mbio wakaja. Wakanibeba kama kachanga. Wakaniweka pembeni. Wewe lile jibaba kuona nimeshikwa likatimua mbio huku nimeshikilia suruali yake isianguke lile. Oh my God. Niacheni, nikamwambia niacheni huko, nikajikuta mikononi mwa wale walinzi. Kwa hiyo nikarudi mezani na kukusanya kila kitu kwa changu, nisepe zangu. Sitaki dharau mimi. Unaenda wapi Prince sasa? Maloni aliuliza. Nikamwambia naondoka. Akaniambia please. Kwa nini ufanye hivyo? Huku kanishika mkono wangu. Nikamwambia sijaona unachoniitia hapa zaidi ya kuja kunidhalilisha mbele ya matajiri wenzako. Nilisema huku nikiugulia kwikwi na kutaka kulia, yani nilikuwa na hasira vibaya mno. Akaniambia please, please, please. We have to talk. Please, usiende. Nikamwambia sitaki kuongea na wewe, naondoka. Maloni, he was like, yani anaumia, hataki niende. Nataka tuongee ila mimi sasa nimeshikilia msimamo wangu. I want to live there. Nikapiga hatua mbili kukumbuka namuona jiwe akinizibua makofi, kwani nimetoka kwenye dili la pesa lile. Oya, jiwe akiniuliza yamekuwaje nitamjibu nini? Nitamjibu kuwa nimeondoka na kususa. We, nitakula wapi mimi sasa? Maana najua tu jiwe akisikia huu ujinga atanikataa. Yaani atanikataa mchana kweupe. Mbio zote zitaishia hapo. Sikupiga hatua nyingine tena, nikageuka na kurudi alipo. Maloni hakuamini macho yake akasimama. Akaniambia please ma'am, come on. Tunataka kuongea very important issue. Please. Aliniomba sana. Basi ikabidi nirudi. Yaani yote ni sababu ya pesa. Nikamwambia ni issue ya pesa. Akaniambia exactly. Nothing is. Nikavuta kiti nikakaa. Nikamwambia nakusikiliza. Akaniambia it's okay. Sasa nimeona ndoa tufanye next month ili mambo yasiwe mengi. Sitaki kupoteza. I just want to make it very soon. Alisema Maloni. Nikamwambia sawa, ni wewe tu na pesa yako. Okay, kesho nitaomba tuonane somewhere ili maandalizi yaanze. Nilimtizama kisha nikamwambia leo Hunitoi au? Akanambia as usual. Alisema akatoa cheki na kuandika mtonyo. Aliandika cheki ya milioni 2 kama kawaida. Nikamwambia thank you. Nilisema na hapo ndo nikapata na tabasamu kidogo. Yaani basi naye akasmile kidogo. Bye, nikaaga kabisa. Pesa ni mwanaharamu aise. Dereva atakupeleka, alisema na kumpigia dereva wake simu, akaja. Nikamwambia kwa heri, nikamwaga tena. Akainua mkono na kunipungia kitajiri, yani mambo yake ni simple but classic. Kwa hiyo nikaingia kwenye gari nikiwa na raha vibaya mno. Nishapata pesa in case of any problem naweza kusolve bila shida yoyote. Oyae. Basi tukiwa njiani na kenua tu yani. Pitia benki hapo mara moja, nikamwambia yule dereva. Hakusema kitu, yeye kazi yake ilikuwa ni kunisikiliza na kufuata ninachomwambia tu. Hao mpaka benki, nikashuka na kuingia ndani. Nikatoa kibunda kama kilivyo na kurudi kwenye gari. Hey, jamani, raha sana kufanya kazi na matajiri. Yaani napata pesa kirahisi sana. Vipi wewe, umekula wewe? Au unapiga miayo tu kama PS wa kwenye Building the Nation pale form 3? Sijala. Dereva likanijibu kwamba halijala. Ah, shika hii. Nikachomoa wekundu wawili. Nikalipa, nidhani angelikataa. Thubutu. Akanambia asante. Kwa hiyo akanirudisha mpaka nyumbani kwangu. Sasa sikuamini macho yangu baada ya kufika home na kumkuta mamangu akiwa kasharudi nyumbani. Mnajua nini? Ile nimefika tu nakutana na mama mmoja hivi. Tunamuita Mama Safira. Ni muuza mgahawa pale mtaani. Sasa mama yuko pale home na kikapu chake cha sokoni. I was like, Mama Safira, umefuata nini hapa kwetu? Ananiambia, ah, we Prisi, unaendeleaje? Nikamwambia naendeleaje kwani ninaumwa? Na kusikiliza na kuuliza umefuata nini hapa kwetu? Na nani amekufungulia mlango Mama Safira? Nilishangaa sana kuona mlango uko wazi. Wakati nilipoondoka niliufunga. Kulikoni mlango uko wazi? Umeanza wizi Mama Safira? Akanambia hamna pressure. Mimi niibe nini hapa kwenu, maskini wakubwa nyie? Alisema kwa dharau. Nikamwambia kimekuleta nini hapa Mama Safira? Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Akanambia nimekuja kufuata mzigo wangu wa. Kabla hajamaliza kuniambia amekuja kufanya nini, nashangaa mama anatoka ndani na kiroba cha mchele nilinunua jana kwa pesa zangu za kutaka kuolewa. Mbona makelele? Kwani kuna vita vya maji maji hapa? Mama Safira, hashika mzigo wako, alisema mama. Nikamwambia mama, unapeleka wapi mchele? Niliuliza nikiwa nimegafilika vibaya mno, huku nimekunja ndita. Akaniambia namuuzia Mama Safira bana. Kwani huoni mpaka uulize? Natuliaje wakati vitu vya kuuza viko ndani? Nafuriaje? Mfano tunafuriaje wakati vitu vya kuuza viko ndani? Yaani alijibu kwa jeuri mno. Nikamwambia unasemaje mama? Ati sijakusikia, unataka kufanyaje? Nilimuuliza tena. Mama Safira, beba kawapikia wateja kabla mvua haijaanza kunyesha. Mama akawa anainua mchele ampishe Mama Safira. Oyae, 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 nasema oyae. Nilimshika Mama Safira shingo yake kwanza, nilimfwila ile shingo kama nimeshika muhindi nataka kuutafuna. We mbwa, mbwa kachoka wewe. Una akili timamu kweli wewe? Mamuuza ubwabwa eh? We mbwa ibilisi, unaacha masoko huko unakuja kununua mchele wangu. Niliutolea mavi kwa kuhenyeka nao. Nilimkaba yule mama mpaka akajikojolea. Nilimpasua makofi ya usoni. Alilia vibaya mno. Alivimba vibaya mno. Nilimpa ngumi za kwenye meno, mdomo ukavimba balaa. Yule mama ni mwembamba, nilimnyanyua kama gunia, nikaenda kumtupa nje kama kifurushi cha taka. Pwa! Mama Safira alichanganyikiwa. Alisahau ndala zake, alitimua mbio kama mwehu. Hakugeuka nyuma na kapu lake akaliacha pale pale nyumbani. Nikamgeukia kahaba ama kahaba huyo. Nikamwambia nauza mchele. Unajua nilikoutoa? Bwana usinipigie kelele. Oyae, mimi tayari laana ninayo. Maana kitendo cha kuachia familia ni ile ili hali wazazi wako hai tayari ni laana. Nilimshika yule mama ise, nilimkata mtama, nilimnasa makofi mazito mawili, yani heavyweight. Mimi nalea watoto wako wakati mama yuko hai, unazungusha tu nani yako huko mtaani na vijana wadogo ambao unaweza kuwazaa huku unacheza sebene. Najituma nanunua vyakula watoto wako wasife njaa, unakuja kuviuza mbwa wewe. Huna adabu wala huna haya mwana Isaya. Njoo hapa nikufunze adabu kwanza. Hoya, kile kipigo hakikuwa cha ulimwengu huu kabisa. Nilimpasua mateka kwenye makalio mama yangu.
Alipiga mawe bala. Kelele kubwa nzito za maumivu. Na vile alikuwa amejichubua yuko kama kitoto cha nguruwe. Alikuwa mwekundu kama kapigwa na radi. Kubwa kuliko la kushangaza na kustajabisha ulimwengu ni kwamba pale ambapo wakati mama akilia, ilisikika sauti kutoka ndani chumbani kwake. Tinashe, nini mpenzi, umeanguka? Mbona unapiga makelele? Njoo mke wangu nakusubiri, bado nina hamu sana. Ilisikika sauti ya kiume nzito kutoka ndani. Mamangu anaitwa Tinashe. Na sauti iliyotokea ndani ilikuwa kiume, kwani ni baba huyo? Ama mama ana miaka 9 tangu atelekeze familia yake. Sasa wewe aliyeko ndani ni nani? I say, hii mbwa imekosa haya wala aibu kabisa. Yaani mama unaleta mwanaume ndani. Mama, unaleta mwanaume ndani kwangu. Unaleta vibaka ndani kwa watoto wako. Na waleta. Akanambia nawaleta ndio. Kwani Kei ni yako au ni yangu? Mama alinijibu hivyo mimi jamani. Ni kama inakuuma sana. Hama nyumbani, ondoka, niachie watoto wangu, sishindwi kuwahudumia. Alizungumza mama. Sikupata neno la kuongea kabisa. Nilichuchumaa pale chini alipokaa mama na kutizama usoni ndio 90 bila kupepesa macho. Alinitazama pia bila aibu wala haya, kwa kifupi haogopi lolote. Mama, unafanya nini hiki? Akanambia kipi hicho? Mtoto ana laana wewe. Yaani wewe kunipeleka mimi nilikuzaa na kunilea. Yaani wewe unakunipeleleza mimi ambaye nilikuzaa na kukulea. Unanifuatilia kama nani? Kama ndo umenizaa una adabu wewe? Mbwa kweli wewe. Alizungumza mama akidhani maneno yake yangebadili hasira zangu na kunilainika. Mama, wewe ndani ni nani? Nilimuuliza tena. Akanambia mtu wangu, tena kipenzi cha moyo wangu. Mama alijibu kavu kabisa bila kupepesa jicho wala kalio. Mama, huyo nani ndani kwangu? Mwache. Nasema mwache, ukimgusa na kutolea laana leo leo. Na kuuliza mama, huyo ni nani anaongea ndani? Nimesema hakuhusu, mwache. Hello, nilifuata mlango na kuzama ndani mazima. Nikaelekea kule chumbani ambako sauti ilitokea. Nilizama huko chumbani bila hodi wala sikuamini macho yangu. Baada ya kukuta mwanaume akivuta sigara chumbani kwa wazazi wangu. Alikuwa kifua wazi kabisa na kiboksa tu. Kulikuwa na meza pale chumbani. Ilionekana dhahiri kwamba walikuwa wametoka kula kitimoto na ndizi. Na alikuwa anakunywa Serengeti zaidi ya 5. Sasa kubwa kuliko yule mwanaume alikuwa age mate wangu kabisa. Yaani yule dogo hata ndevu hakuwa nazo. Yaani alikuwa hanizidi, yani hajazidi miaka 23. Wakati mama anaelekea miaka 50. Niliishiwa nguvu kabisa. Akanambia vipi, unataka nini? Aliniuliza. Sikutaka kabisa kupigana maana leo nimepigana na watu wengi sana. Nikamwambia vaa ondoka. Nilimwambia yule dogo kistaarabu kabisa. Akaniambia niondoke niende wapi? Kwani hapa ni kwako? Nikamwambia nimesema vaa ondoka. Baby, mpenzi wangu, honey, sweetie. Kikaa kinamuita honey wake ambaye ni mama. Mama akaja anachechemea. Prisi, mwache babako tafadhali, usiniharibie mahusiano yangu. I say, hapo ndo majini yangu yakapanda. Niwakute humo humo. Nikasema na kutoka nje. Nikaenda kwenye vyombo nikatafuta beto. Nimwage utumbo wa mtu. Si wakasikia vyombo vinalia kwa kwatu. Yaani wakajua wao tunakwenda kumwaga mchuzi hapa. Niliona vumbi tu. Wote wawili hawakuonekana hata mmoja, walitimua mbio kama hawana akili timamu. Nilikaa chini na kupumzika kidogo. Yaani wala cheko hazikunibana maana ni huzuni jamani. Mama analiwa na vitoto vidogo ambavyo anavizaa huku anakimbia. Amepatwa na nini huyu mwanamke? Jamani, ni aibu na fedheha kubwa sana. Yaani I was so sad jamani. Niliumia sana kwa kweli. Nilipokuwa nimekaa simu yangu iliita. Alikuwa ni Malone. Nikapokea haraka maana kwa sasa bila huyu siishi wala sili. Nikamwambia hello, yani nilikuwa nikinyonge sana nikaitika. Akaniambia umefika salama? Nikamwambia yes, I'm home now. Akaniambia uko sawa Prisi? Aligundua kuwa siko sawa kabisa. Ndio maana aliuliza. Nikamwambia not that but nitakuwa sawa tu. Akaniambia can you share with me what's wrong with you? Malone anajali sana jamani. Licha ya kujuana naye for short time but jamani ana good caring sana. Nikamwambia nitakwambia tukionana. Akaniambia please.
Naomba uniambie shida nini, naweza kukusaidia, na kama utataka tuonane, I'm ready to come wherever you are right now. Nikamwambia huwezi kuja niliko, ni mbali na ni uswahilini hapa kufai. Akanambia I don't care, but nataka uwe na furaha, niambie nije wapi nikuone. Nikamwambia no, muda umeenda sana, siwezi kutoka, nataka nipike watoto watoke shule, wakute chakula tayari. Ananiambia okay, that is nice, kumbe una watoto? Nikamwambia na wadogo zangu. Akanambia okay, boys or girls? Nikamwambia boys, Franco and his young brother. Akanambia okay, I hope ni wazuri sana kama ulivyo wewe. Please greet them na uambie nawapenda sana. Then nitakupigia baadaye saa 3 usiku. Alisema na kukata simu. Nilikaa pale chini nililia vibaya mno. Nikamuuliza Mungu, what happened to my family? Mbona hatuna consistency kama watu wengine? Mbona wazazi wangu hawana akili kama wazazi wengine? Mbona majukumu niliyobeba si sawa na umri wangu? Oh dear Lord. Mpaka nadiriki kuolewa kwa ajili ya familia wakati wazazi wapo na wanadunda bila stress yoyote ile. Yaani nililia sana. Hapo hapo watoto wakawa wamerudi kutoka shule wakiwa na furaha sana. Dada, nimekuwa wa kwanza. Dada, na mimi nimekuwa wa kwanza. Ona. Da, kweli Mungu yupo. Niliwakumbatia wadogo zangu na kuambia keep it up. Wakiendelea hivyo nitawanunulia zawadi nyingi sana na watafurahia wenyewe. Nikamwambia mnataka kula nini? Akaniambia ubwabwa na maharage dada. Nilijua tu nyie kwa ubwabwa na maharage. Okay. Badilisheni nguo, naenda kupika dakika 10 tu mnakula. Huyo nikaenda jikoni kama kawa. Ni msimu wa mvua huu sasa aisee, mikuni haiwaki inasumbua kishenzi. Mpaka unamaliza kupika unakuwa umeshasurubisha, yani ina moshi vya kutosha. Ah, kwani nateseka aisee. Wakati nina kibunda ndani. Nikaenda ndani mahali niliweka ile pochi yangu. Nichukue nikanunua gesi, hata mtungi mdogo. Oya, niwaambie kitu. Hakuna pochi, hakuna hela wala hakuna chochote nilichokuwa nimeweka pale. Good luck ni kwamba kasimu kalikuwa mfukoni mwa suruali nilikuwa nimeivaa. Kwa kifupi mama na demu wake, kwa kifupi mama na yule mtu wake wameiba kila kitu. Nilikaa chini. Nilipiga kunga mmoja matata sana. Nililia kupita kawaida. Nilihuzunika, nililia kupita kawaida. Nilihuzunika kuliko yani neno lenyewe huzuni. Moyo wangu ulipata baridi kali sana. Nilibubujikwa na machozi mazito ya uchungu. Nimeibiwa kizembe sana. Yaani nijisemea moyoni. Sasa option ya mwisho ni kumtafuta huyu jamaa atuokoe kwa usiku huu. Nikamtumia message Malone. Nikamwambia unaweza kunitoa dina? Akaniambia yes, bila shaka, na tena njoo na wadogo zako. Alisema hivyo, da, nililia sana jamani. Jamaa yani alijua kusema na moyo wangu na anaelewa what goes on. Akanambia anamtuma dereva aje kunichukua then tuende dina. Nikamwambia naomba dakika 20 nitakuwa tayari, then ndo mtume dereva. Franco, jiandaeni tunatoka, niliwaambia wadogo zangu. Basi nikaoga vizuri, nikapendeza, nikavaa kigauni changu kirefu cha mpira. Ukiachana na kuhaso, lakini mimi pia ni moja matata sana. Yaani pisi moja matata sana. Nikivaa nikapendeza, nafunika kupita kawaida. Tukiwa tayari wote, then dereva akaja na kutuchukua hao. Sijui tunakwenda wapi. Lakini ilikuwa ni kwenye hoteli nyingine tena kubwa hiyo vibaya mno. Hapo hotelini kuanzia getini wazungu tu. Yaani huoni black color hata mmoja hapo. Inaonekana ni luxury hotel ya bei za kitajiri. Dereva alitufisha na kutuongoza hadi huko ndani. Sehemu moja kubwa special for family meeting. Lango likafunguliwa na nilipotizama mbele yangu, sikuamini macho yangu. Jamani, ni hatari. Sijui ni kitu gani ambacho mwanadada huyu alikiona. Lakini nikusihi tu mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, kama bado hujawa mwanafamilia wa simulizi zangu, na kuomba usubscribe channel yangu ya Lovey Dovey Center ili huwa wa kwanza kupata simulizi kila mara ninapozirusha. Jina langu naitwa Trish. Tukutane katika sehemu ya 3. Asante.